Up, of course it's Monday, lakini haina haja ya kukaa kinyonge sana. Kwanza ndo kwanza mwanzo wa mwezi, kwa hiyo naamini kabisa mitonyo imekaa fresh na mifuko imevimba, si ndio mabosi zangu? But anyway, karibu ni time nyingine tena nzuri kabisa ya kipindi chako cha burudani pendwa kabisa, naongelea The Trend inayoruka hapa Monday to Friday. Kipindi ni saa 9 kamili mchana hapa nPoint TZ. So kama bado ulikuwa unajiuliza uliza maswali, no, usijiulize maswali mengi zaidi. Take your seat and then take your sip, nikupeleke kwenye zile story kali za town ambazo zimezidi kutrend. Lakini leo nimekujia kitofauti kidogo tu. Leo tutaangalia zile story ambazo zimetrend kwa sababu sasa hivi tuko kuna msiba wa mwigizaji mkongwe, mwigizaji wetu pendwa tunamuita mama, lakini wengine amekuwa ni kama inspiration role model. Namuongelea Grace Mapunda ambayo bado taratibu za mazishi zinaendelea. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wamekutana na msiba huu, naendelea kutoa pole zangu za dhati kabisa. Lakini tukija upande wa burudani, this weekend bana, kumekuwa kuna mambo mengi sana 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 sana. Tukiongelea upande wa muziki, kumekuwa kuna new releases za kutosha. Ukiangalia hits ambazo zimezidi kufanya vizuri ni nyingi kweli kweli. Huyu kampandisha yule YouTube, huyu kamshusha kule Boomplay. Ukija ukiangalia Spotify, sijui Deezer, mambo ni mengi sana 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 sana. So nikaona leo ngoja nikusogezee zile new release ambazo zimetoka this weekend, na wiki hii hapa inawezekana basi ujue unaanza na ngoma gani ukiwa unafua, sijui ukiwa unapika, ukiwa zako gym, umepoa hapo kazini, unahitaji kusikiza ngoma. Tucheke hizi nyimbo pamoja, alafu utaniambia kwamba katika hizi nyimbo mpya kali ambazo zimetoka wiki hii hapa, ipi imekufurahisha zaidi? Tukianza na nyimbo ya kwanza ni hii ya Lava Lava kutoka kule Usafini WCB Wasafi, na ameipa jina la Kariakoo. Bana, hii ni moja kati ya amapiano, naweza nikasema ni amapiano ambayo ameenda shule kidogo. Ukiangalia mistari ambayo ameiandika mule, amechezesha vizuri, lakini jina ambalo tumelizoea kabisa Kariakoo, mji wa biashara, naweza nikauita hivi, kwa sababu pale ukifika unaambiwa kwamba kila kitu ni kama umeenda China, umeenda kununua mzigo wa jumla. Wafanyabiashara wote wanakutana pale Kariakoo. Usiombe sasa ikafika kipindi cha sikukuu ndo mambo balaa kweli kweli. Tuangalie hiki kitiza chake kidogo and then we'll be right here.
Karibu mgeni, karibu, pita ndani, kama sebuleni kwako aibu, basi njoo chumbani. Waliniambia unatoka Buza we kwa mtaa gani? Ukae kwa jamvi ukalie kigogo au kibarazani. Karibu sana, kalia siti, kalia kalia, si umetaka lifti, kalia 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 kalia, si umetaka lifti, kalia kalia kiti, kalia kalia, chombo imesimama, kalia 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 kalia, chombo imesimama, kalia, tukupeleke mujini, kalia kalia ko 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 kalia kalia ko. Kasimama kasimama dede, Pablo kasimama kasimama dede, Ninja kasimama kasimama dede, Ninja kasimama kasimama.
Lakini nyimbo ya pili iliyotoka this weekend ni Kariakoo, hiyo hiyo sio ya Lava Lava. This time around mwimbaji mkuu ni Maua Sama, na huyo ndo mshika kijiti wa hii nyimbo. Lakini ukisikiliza mule ndani utakutana naye Ibra Chinga, lakini pia utakutana na Jinako, utakutana na Jaiva, na kwa pamoja aisee wamefanya mauaji makubwa sana. Estokizi iko mule ndani. Kwa hiyo kuniambia ngoma ikiwa imeshikiliwa na watu watano itakuwa ngoma ya aina gani? Kwa hiyo hii ikanipa sana mimi kuja kukompea kidogo Kariakoo ya Lava Lava na Kariakoo ya Maua Sama, ipi imekalia koo zaidi au nyingine imekalia mbavu badala ya kukalia koo? And of course tunajua jibu ni lile lile, wengi unawapa, si ndio? So nenda kasikilize Kariakoo ya Maua Sama, lakini pia isikilize hiyo Kariakoo ya Lava Lava and then uje uniambie kwamba unahisi nani kampiga mwenzake. Lakini kumbuka nyimbo hizi zimetofautiana kwa siku tatu tu. Kuna moja imetoka siku 3 zilizopita, nyingine imetoka siku 4 zilizopita. Kwa hiyo ukiuliza kuhusiana na majina kwamba nani kamwiga mwenzake, hata mimi nakuwa sijui. Inawezekana nyimbo ya Maua Sama ilikuwepo ndani labda zaidi ya miaka miwili, ameamua kuirelease sasa hivi, who knows? Kwa hiyo hebu masuala ya majina tuwaachie wao. Sasa hivi tuangalie content tu, ama piano hii hapa au ama piano ile pale.
Nipe bei ya matikiti, peke chukupeke nikutikiti. Mama mimi nataka kitu switi. Oya Kariakoo,
Back tunakutana na nyimbo nyingine mpya kabisa kutoka kwake Chino Kid kutoka One Man Gang, na huyu anakuambia ni Bongo Man, moja kati ya mapiano kali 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 kweli kweli, ambayo utaisikiza ukiwa unafanya activities zote, lakini usichoke kwa sababu mule ndani bana ameimba vitu vya ukweli, ameimba bongo, yani bongo TZ kama Tanzania, na naona kabisa hata promo yake inazidi kwenda huko international. Kuna unajua bana Chino Kid amekuwa ni kwanza ni artist ambaye amepokea tuzo ya kuwa msanii mpya bora, msanii chipukizi bora, na naweza kusema ndio ana deserve hiyo tuzo kwa sababu tumeona kazi za Chino Man kuanzia akiwa anamsupport Marioo mpaka sasa hivi hapo kwenye bifu fulani, lakini sasa hivi Chino anasimama peke yake na akiwa na gang yake ikiwa inatoa vipaji vingi kweli kweli. Tumekutana na watoto kibao mule ndani, wengine wanapostiwa mpaka huko Marekani. Unaona kabisa One Man Gang ikiwa chini ya Chino Kid inafanya vizuri sana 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 sana. Sasa Chino Kid ameachia hii hapa songi lake la ukweli Bongo Man, unaweza ukaenda kuicheck hiyo and then utakuja kuachia comment yako hapo chini, unaambie kwamba zile kiki zile za Marioo na Chino mara wametiana sumu, wamepigana, wamefanya nini na nini na nini na nini na nini, zimelipa kweli kweli au tuachie ugomvi? Masuala ya muziki wamwachie Diamond na Alikiba huko.
Kama tupo bongo mani, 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 kama tupo bongo mani.
Mbele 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 tena, new release unakutana nayo this week, unaweza kuanza nayo week namna hiyo, ni kutoka kwake Obby Alpha, mwimba injili Gen Z wa mtoto fulani hivi wa miaka fulani hapo kati, lakini ana ujumbe wake ambao unaofikisha kwenye dunia, tena kwenye dunia ya sasa hivi. Unajua vijana bana, unaambiwa hivi watahubiriwa neno kwa namna yoyote ile. Ukiingia club sasa hivi ma DJ wanapiga gospel kama kawaida. Ukija kwa waimbaji wetu pendwa kina Obby Alpha kama hivyo, anakupigisha gospel unatulia. Kwa hiyo ukipita kushoto kulia ni lazima tu utakaa chini, ngoja nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, lazima utaimba. Sasa mzee mzima ameachia nyimbo nyingine mpya kabisa kali sana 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 sana. Kama bado hujapata nafasi ya kuicheck, icheck hii hapa kwa mara ya kwanza, lakini pia usiache kwenda kumsupport huko YouTube, ingia andika Vibaya by Obby Alpha, utasikiliza nyimbo yake mwanzo mpaka mwisho vizuri kabisa.
Hey, yeah. Oh, yeah. Matatizo yasikie kwa jirani, yakikufika utanielewa. Oh, kulala njaa wesikia kwa jirani, ukilala njaa utanielewa. Kukataliwa wesikia kwa jirani, ukikataliwa utanielewa. Oh, yeah. Usaliti, usaliti, wesikia kwa jirani, ukisalitiwa utanielewa. Ah, yeah.
Kutoka kwa producer bora sana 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 sana, namuongelea Genius Genie ambaye ni producer at the same time anafanya muziki. Kwa hiyo tunaona kabisa ni muziki mzito, muziki mkali, ule muziki ambao unaongea sana sana sana, kwa sababu ni producer. Kwa hiyo anafahamu kabisa ni kitu gani ambacho watu tunakihitaji, ni kitu gani ambacho anakifanya. Na ukiona producer amesimama ametoa ngoma yake, basi kaa ukijua kwamba hiyo ni chuma, hiyo ni hit, hiyo ni smash, hiyo ni moto kweli kweli. Ni mgoma ambao utaruka nao club, ni mgoma ambao utaruka nao ukiwa nyumbani, utaruka nao ukiwa una enjoy na marafiki, mabebes na nini, si unaelewa mambo kama hayo. Sasa Genius Genie naye pia wiki hii ameamua kuachia ngoma yake ambayo tutakwenda kuanza nayo wiki hii hapa ya mwezi huu hapa Novemba, tukiwa tunaisubiria Disemba, na goma lake linaitwa Tamu, liko tayari YouTube pale. Sasa hivi tutakwenda kucheck hii hapa teaser yake, lakini unaweza ukapita kule YouTube kwa ajili ya kuangalia mziki wake umekaa vipi, goma lake limekaa vipi. Tumwache kwenye uproducer au ache kwenye uimbaji, anaweza akanoana na watoto wa Bongo Flava, yani kina Chino Kid ambao wameingia mjini hapa juzi Kati anaweza kunoana nao kiukweli kweli kwenye game ya muziki, au tumwache kule kwenye producer aendelee kushindana na kina Pablo, S2Kizzy, LG na maproducer wengine wakali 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 ambao wapo huko. And then mimi nakufika hapa basi nakuwa nimemaliza namna hiyo. Hapo tutaenda kuicheki hii hapa teaser yake Genius Genie Tamu, and then tukirudi hapa nitakuja kukuambia kwamba kesho kwenye The Trend nitakuwa nimekuandalia kitu gani kizuri zaidi ya cha leo.
Mon amour, baby te amo, te amo. Kwako sisikii wala sioni, oh my love, mon amour, baby te amo, te amo. Kwako sisikii wala sioni, oh my love, penzi lako tamu baby oh, mpaka naiona dunia baby. Oh, penzi lako tamu baby oh, mpaka naiona dunia baby.
Yes, tumesikiliza goma lake huyo Genius Genie. Sasa kesho bana tutakuwa tuna battle kali kweli kweli humu ndani. Battle kali inamaanisha kumekuwa sasa hivi muziki umekuwa ukiongozwa na maproducer zaidi ya waimbaji. Yaani inafika kipindi tunaangalia kwamba ni nani aliye produce hii ngoma, ni nani, is it S2Kizzy au ni basi tuseme ni huyo Genius Genie, au tuseme basi aliye produce ni LG au ni Pablo au ni Yogo on the beat. Yaani mambo yamekuwa ni mengi sana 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 kwenye upande wa production ya muziki, kiasi kwamba tuliona juzi tu hapo kulikuwa kuna debate kwamba nani producer mkali. Sasa mimi na kesho nakuja kuleta hii battle kwa mara nyingine tena, tukaangalia wale maproducer wakali wanaopatikana hapa Bongo, na maanisha Tanzania, lakini pia kwa kuzinganisha nyimbo zao kali ambazo walishazifanya hapo nyuma. So tutakuwa tunaangalia nyimbo na producer ili tuweze kumjua producer mkali ni yupi. As for now, unaweza kuniambia tu kwamba unataka ni producer gani na gani na gani na gani waingizwe kwenye hicho kinyang'anyiro cha producer bora Bongo hapa Kibongo Bongo kupitia nyimbo zao kali ambazo wameziproduce. Naweza nikasema tu kwa mwaka 2024, 2023. Na kufika hapa mimi nakuwa nimemaliza The Trend. Naendelea kushukuru wewe ulikuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka hapa nilipofikia. Mimi naitwa Veejay. Kesho nayo ni siku, tukutane hapa 9 kamili mchana, The Trend on Air.